Na Hussein Abeli? Kwa nini wanatufanyia hivi vitu vya ajabu?
Tumeona mchezaji Bajaber anaingizwa kwenye kikosi cha kwanza na anaenda kupata majeraha, mchezaji ambaye ametoka kuuguza jeraha lake kwa muda mrefu. Kulikuwa kuna haja ya kutumika kikosi cha kwanza labda?
Hayo ndio mambo ambayo tunayozungumza leo. Mohamed Bajaber muda mrefu ana injury, amerudi kwa kuchechemea, amefanya mazoezi bado hajalikava kwenye nafasi yake, analazimishwa acheze, anapata injury tena nyingine. Sijui injury ile atakaa muda mrefu au atapona mapema, lakini tuseme tu Simba klabu kubwa, tunahitaji watu waliokuwa tayari. Tunaheshimu uwezo wa Mohamed Bajaber na yuko vizuri. Kama injury mchezaji wa msimu mzima, basi watafute mchezaji mwingine alikave nafasi ili Simba tusonge mbele. Swala la kusubiri mtu anakaa injury miezi 6 kwa sasa hivi, kwa hali tuliyokuwa nayo kwetu haina nafasi. Watafute mtu ambaye atakuja kulikava nafasi yake, akisharudi akishakuwa fomu atarudi kwenye nafasi yake. Lakini sioni kama Mohamed Bajaber akisaidia Simba tena msimu huu, kwa sababu mechi zidi ya Mtibwa kaenda tu kachukua mpira mwenye karudi chini kaumia, ina maana bado hajapona.
Jana mmeshusha mashine, wanasema Nickson Kibabage, leo tena ametambulishwa Ismail Traore. Usajili huu ni wa kimkakati gani? Kwanza ukianza na Nickson Kibabage ambaye Young Africans wamemwacha wakampeleka Singida Black Stars, anakwenda Simba kukava nafasi ya nani? Anthony Mligo. Anthony Mligo ambaye naye ilikuwa anatakiwa azibe pengo la Zimbwe Junior na usajili wa Ismail Traore.
Ukisema mikakati, mimi sijui kama kuna mshabiki wa Simba anajua mikakati ya klabu yake kwa sasa. Tutakuwa tunazungumza uongo tu au tunabahatisha. Mikakati wanajua wao kwa vitu wanavyovifanya. Sisi hatujui mikakati ya klabu. Kwa sababu kama mikakati ya klabu msimu ulivyoisha mlijua matatizo yenu ya timu yenu, kwa nini msilikave watu waliokuwa bora? Sawa, mmekosea dirisha kubwa, dirisha dogo limefunguliwa mapema, watu wamerelax muda mrefu. Kwa nini msitafute wachezaji mapema? Leo Simba mpaka tunaenda mechi na Mtibwa tuna golikipa mmoja na mwingine wa under 20. Magolikipa wetu wa hao wawili majeruhi na hamna mtu asiyojua. Wameumia wale magolikipa, mmoja kaumia karibia miezi miwili, mwingine kaumia karibia wiki 3 4. Kwa nini wasiende kulikava? Kwa hiyo mipango mikakati ya ile timu sisi mashabiki hatujui, wanajua wao. Tumesikia tetesi wanamrudisha tena Chama.
Chama anarudi.
Tumesikia tetesi hizo wanarudisha tena Chama. Najua kuna watu wana mahaba na Chama. Kuna maneno viongozi walisema katika wachezaji ambao wanatumaliza na wanatuhujumu kwa asilimia kubwa na wametumika kwa asilimia kubwa upande wa wananchi, wametufanyia vitu vingi vya ovyo. Kila mechi lazima akutwe na message au akutwe na chochote kapewa na hao wananchi. Viongozi hawa wanatuambia kabisa, akiwemo Chama. Leo wanamrudisha.
Chama anarudi.
Mimi sikatai kurudi Chama. Kwa hiyo maneno yao ya uongo, kama ni ya kweli hafai kurudi Simba. Wao walituthibitishia Chama ni msaliti tokea miaka mingapi anatumika. Chama katuacha siku ni wakati mgumu. Na wanasema yule mtu alikuwa ndo anaweka mrija wa kupeleka kule, kwamba sisi tupoteze mechi mpaka tupoteze ubingwa. Leo wamejisafisha na sabuni gani ili arudi kwetu awe msafi? Kama walikuwa wanatuambia kwa kutuongopea, basi na wao hawafai. Chama arudi ila wao watoke. Kwa sababu mimi sikatai Chama mzuri, mimi sikatai wachezaji wazuri wako Chama peke yake duniani. Chama mi Chama anamheshimu uwezo wake. Kwa maneno wanatuhakikishia wanayetuongoza kwamba Chama ametuuza, Chama alikuwa anatuuza, Chama anatumika na jamaa, Chama na kweli alikuwa anatumika kaenda, na wenyewe wametuthibitishia. Leo wamemsafisha na sabuni ya magadi, wamemsafisha na Dettol, wamemsafisha na nini Imperial ili awe msafi. Sasa haya maneno tunayoyasema tunachukua kauli zao. Kama walituthibitishia yule bwana msaliti, leo usaliti kaumalizaje? Na yule kashakuwa veterani anakuja kumalizia, hana cha kupoteza. Leo tunataka tumpe mwananchi ubingwa wa miaka 10. Kuna maneno yanasemwa, mimi naanza kuyaamini kwamba kweli watakuwa mabingwa miaka 10. Kwa staili hii wanakuwa kweli mabingwa miaka 10.
Alisema Haji Sunday Manara kuwa Young Africans watakuwa mabingwa mpaka 2030.
Kwa staili hii, kwa mpango mkakati wao, wanakuwa kweli mabingwa miaka 10. Kwa sababu sioni leo Tumetoka sare na Mtibwa. Tumesajili wachezaji. Wachezaji hao tunasikia tu maneno, katangazwa mmoja, tumecheza na Mtibwa tumeenda sare. Siku ya pili nyuma mwiko kacheza, ambaye ndio mpinzani wetu kwa kila kitu kwenye nchi hii. Kasajili wachezaji watatu, wote wamecheza. Wameshinda goli 6. Tunaambiwa kuna jambo linakuja kubwa saa 3. Wametangaza Kibabage.
Kiwango cha Nickson Kibabage hataweza kuwasaidia kwani?
Mimi sikatai. Kibabage mchezaji mzuri. Mimi sikatai sio kwamba mchezaji mbaya. Hata huyo Chama mzuri. Ila je, Simba kwa sasa inahitaji huduma ya Kibabage au Chama? Au anasajili ili mradi ionekane kwamba kule anacheza vizuri anakuja kule kama nafasi? Leo tulihakikishiwa yule Ndau, si Ndau wa nani wa El Hilal Mdumani.
Ndio.
Dirisha kubwa alituambia anakuja, ikaonekana imeshindikana hela. Yule bwana akamaliza mkataba, fullback namba 3 ya kimataifa, fullback tafu. Kama walimsajili Nabi Kamara fullback namba 3 mgeni, mbadala ya Nabi Kamara alikuwa Mligo. Leo Nabi kaenda kiungo, kimekubalika kiungo chake atachocheza. Leo namba 3 baada ya kuchukua yule Ndau unamleta Kibabage kama Mligo. Unajenga kitu gani? Leo sisi wenyewe tulikiri na wao walikiri kwamba Chama muda wake wa kucheza umeisha na Chama uwezo wake sio, na Chama anatumika upande wa pili. Tukamwacha akaenda.
Upande wa pili.
Leo akaenda huko kwenye upande wa pili na maneno mengi akasema. Leo tunataka kujenga timu ya mikakati kama ulivyosema mikakati, tumeuliza. Tunajenga timu ya mikakati, unarudisha tena yule yule ambaye mlisema huyu msaliti. Simchukii Chama na mheshimu kwa sababu kuna mambo makubwa amefanya kwenye Simba. Ila Chama kuna wakati alienda aliwaudhi wana Simba na aliwataka, kuna watu wamekufa kwa sababu ya Chama. Leo wao ndo wanasema yule atatufaa namba 10 hamna kama yule anarudi. Hivi Simba hamna skauti? Simba hapa duniani au Afrika hamna namba 10? Kama watarudisha, mimi sijui, maana hayo maneno nasikia. Kama watarudisha, sawa sawa. Lakini haya leo wameenda kusajili beki mwingine wakati. Niwapongeze katika hilo, wamemsajili beki kutoka Ivory Coast, kutoka Ivory Coast, Mwalimu Ivory Coast, Ismail Toure ni beki wakati mzuri, labda ligi ya Tanzania tu aje, kuna mambo mengi misumari, lakini kwa beki yule bwana mzuri, niwapongeze kwenye hilo.
Ndio.
Lakini wamechelewa wapi? Tunaenda kwenye mechi kesho kutwa, mchezaji mpaka leo hajaingia kwenye kikosi akacheza na wenzie hata wiki mbili. Unampanga mechi dhidi ya Experience. Muda wote walikuwa wapi? Usajili umefunguliwa sasa hivi wiki kesho, wiki ya tatu. Au uongo? Walikuwa wapi wakati tunajua kabisa Hamza majeruhi? Wakati tunajua Pinpin majeruhi, wakati tunajua kabisa Yakubu Suleiman majeruhi. Mpaka leo sisi timu inasafiri kesho hatujui kipa nani anaenda kudaka zidi ya Experience. Leo amesajia Ismail Toure, hatukatai. Leo anatusajilia nafasi ya kwenda kulikapa. Mwisho wa siku wanatutukana. Tuliona kuondoka kwa Shabalala ni sahihi, watatafuta fullback mwingine ambaye atakuja kulikapa vizuri. Leo inaonekana bado tunapapasa, hatuoni nafasi ya Shabalala nani anaziba, hatunahangaika. Tumeweka Mligo, tumeweka Nabi Kamara, leo Kibabage, kesho tutaweka Musa, kesho tutaweka John. Bado tunahangaika, tunazidi kupata matusi. Kama mliona hamna uwezo wa kuchukua namba 3, kwa nini mlimwacha yule Zimbwe? Kama namba 3 Mligo na yuyo sijui Kibabage, sasa kwa nini mlimwacha Zimbwe? Sasa mimi nasema labda saa nyingine kuna mipango ya kutushusha hadhi yetu, kuna watu waende juu ili watu mipango yao ya kimaisha ya kawaida iende mbele. Kama wanaitakia mema Simba, mimi na uhakika kuna vitu wangefanya mapema sana. Au kama tajiri na yeye ishakuwa tayari shughuli hana, aseme. Sisi tumekabidhi jukumu hili kwa Mohamed Dewji kwa jasho na damu. Mohamed Dewji shahidi mwenyewe, kama anasikia clip hii, Mohamed Dewji shahidi. Mohamed, kuna watu walikuwa hawamtaki aingie katika hii timu. Kuna watu wamepoteza maisha kwa sababu ya Mohamed kuingia madarakani. Kuna watu wamegawanyika kwa sababu ya Mohamed kuingia madarakani. Umeona ile tawi lilipo hapa. Leo matawi haya yako mawili kwa sababu ya Mohamed.
Mpira pesa.
Kuna yako mawili ya matawi kwa sababu ya Mohamed. Watu tumedhalilika sana kwa sababu ya Mohamed. Tukajua huyu mwenzetu atatupambania. Mbona amekaa kimya? Simba inateketea.
Mbona yeye hatoi tamshi Simba inazama, Simba inapoteza mwelekeo, na yeye ndio tumemkabidhi mamlaka. Leo mimi hata unikate kichwa changu kikae mezani hapa, Mohamed hatoki katika kichwa changu, kwa sababu najua ni mpambanaji ambaye tumepambana naye toka huko nyuma. Lakini mbona leo jahazi linazama, hatuoni yeye akifanya action yoyote? Leo tu tunaambiwa usajili wetu unachelewa, wachezaji wakisajiliwa wanakaa jukwani, vitu vingine vya ajabu ajabu. Mimi niseme Simba ni taasisi kubwa sana, mihimili ya nchi ya Tanzania, dini za Waislamu, wa Kristo na dini zingine, mihimili ya nchi ya Tanzania, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, muhimili wa amani na kila kitu kwenye nchi ya Tanzania ni vilabu vya Simba na Yanga. Vitu vinne vinalinda hii nchi: dini, serikali, Simba na Yanga. Leo katika mihimili hii minne, mmoja umeangushwa na watu ambao hawatakii mema. Mihimili imebaki mitatu: dini, serikali na Yanga. Makonda waziri wa michezo, Mwana FA naibu waziri wa michezo. Nyinyi ni viongozi wa mpira Tanzania, lakini nyinyi ni lunyasi, hamna siri. Tafuteni solution kwenye timu yetu. Kuna watu wamepangwa maalum waiangushe Simba ifeli, ili timu zao za maisha ya kawaida kwenye serikali wapate uongozi, zipande juu, Simba ishuke. Paul Makonda, ita watu wa Simba. Simba ina viongozi wa serikali juu. Ongozeni wewe Makonda na Mwana FA, waambieni na viongozi wengine wa serikali waite hao viongozi. Simba kuna watu wanagombana kwa maslahi yao, Simba ishuke, Simba ishuke. Kuna watu Simba inapofungwa wanafurahi ili Simba ishuke. Tunaomba mzee Makonda na Mwana FA waite hawa watu, maslahi yao binafsi yanaumiza watu, maslahi yao binafsi yanaua kwenye mihimili minne. Huu muhimili mmoja ameua, ni tatizo. Leo tumeona serikali wameshauri watengeneze mashabiki wa Simba, Yanga na Azam. Azam kawekwa tu kwa sababu na yeye ndo ana TV yake mkubwa, ila wahusika wa lile jambo ni Simba na Yanga. Wanacheza mabonanza, tumeona wamecheza na maafisa usalama polisi. Yote ni kutengeneza amani. Kwa nini asichukuliwe Kagera Sugar akatengeneza amani? Kwa sababu kuna mihimili ya hizi timu na ndio maana zimewekwa. Tumwambie mzee Makonda, Simba kuna watu wanaua hii timu, tena wako ndani. Na kwa kuthibitisha hili, mzee Magori alisema kuna watu Simba ikifungwa wanafurahi, viongozi wa stafu wako ndani. Mzee Makonda, watu wenyewe kwa wenyewe hawezi kutajana, waite watu kawaweke bani pembeni, wabane. Mbona nyuma mwiko viongozi wao wa serikali likitokea jambo wanaweza? Kwa nini hivi viongozi wa Simba wakubwa wa serikali hamsemi? Kuna watu wanatuyumbisha Simba ifeli kwa maslahi yao. Wallahi wanatuyumbisha ili feli hii Simba ifeli kwa maslahi yao, na una uwezekano mkubwa kuna watu wameahidiwa watapata vyeo vya kwenye serikali ili Simba irudi chini. Mzee Makonda na Mwana FA, nyinyi wana Simba kindakindaki, nyinyi wana Simba mnapenda timu yenu, nyinyi wana Simba mnaipenda Simba yenu, nyinyi ni watu ambao mna imani kabisa uongozi bora wenye uweledi bora unasonga mbele. Makonda, tulikuona katika uongozi wako na nafasi zako unawashughulikia wahalifu wote wanaofanya vitu vya ajabu katika sekta zingine. Simba kuna wahalifu wanarudisha Simba chini. Inawezekana wapo kwenye uongozi, inawezekana wamestaafu, wanawakomesha waliokuwa kwenye uongozi. Na hili ndio lililokuwepo. Niko tayari kutoa ushirikiano mzee Makonda kukwambia nani wanarudisha timu yetu ya Simba kwa maslahi ya kwangu mimi na familia yangu na kwa maslahi ya Simba Sports Club. Kama utahitaji watu watakayetoa ushirikiano, mimi nipo wa kwanza, kwa sababu kuna viongozi wamediriki kusema, kuna watu wako ndani wanatuhujumu, ukikaa nao pembeni wanawataja hao watu, lakini kuwataja hadharani waoga. Mzee Makonda na Mwana FA, narudia tena, nyinyi ndo mihimili ya michezo, nguzo nne za kulinda nchi ya Tanzania: dini, serikali, Simba na Yanga. Nguzo moja kuna watu wanaiangusha, inabaki Yanga, serikali na dini. Tunaomba mtuokoe kwenye hili.
Bila shaka taarifa zitamfikia. Shukrani sana.
Nashukuru sana.